Mwanza.
Asante Henry Kavilondo. Vijana waliomaliza kidato cha nne na cha sita wametakiwa kutobweteka na elimu walioipata, badala yake wajiendeleze kwenye vyuo vya ufundi ili kupata elimu na ujuzi wa kiutendaji waweze kuajiriwa ama kujiajiri wenyewe ili kutekeleza azma ya serikali ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa viwanda. Mwandishi wetu Tadei Masawe kutoka Kilimanjaro anatuarifu zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira amebainisha hayo mjini Moshi alipotembelea kiwanda cha kutengeneza vinywaji baridi cha Bonita Bottlers Limited kilichopo mkoani humo, ambapo amesema vijana wengi wameshindwa kupata ajira ama kujiajiri wenyewe kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kukosa ujuzi.
Namna gani tupanue wale zile taasisi zinazotengeneza ujuzi kama VETA. Ndio taasisi kubwa ambayo tunayo mpaka sasa, lakini iongeze aina hizi za ujuzi, lakini sio ujuzi tu, lakini na kiwango cha utendaji ambacho kinaridhisha wafanyabiashara.
Hata hivyo, Mghwira amewatoa hofu wawekezaji kuhusu maeneo ya kuwekeza viwanda mkoani humo, ambapo amesema kuna maeneo mazuri, huku akiwashauri wamiliki wa viwanda vya vinywaji kubuni njia mpya za kuzalisha bidhaa zao kwa kutumia malighafi zilizopo hapa nchini badala ya kuagiza kutoka nje.
Tutaendelea kutumia hizi formula za wenzetu mpaka lini? Tuangalie haiwezekani na sisi tukapata kitu mbadala, tukapata zao mbadala, kwa mfano linalotokana na mananasi, linalotokana na maembe, linalotokana na parachichi, linalotokana na aina nyingine, machungwa na kadhalika, matunda yetu ambayo tunazalisha hapa, ama bidhaa za aina hii ambazo asili yake sio nje na inaweza ikawa hapa kwetu.
Awali akisoma taarifa kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, mkuu wa idara ya masoko na mauzo wa kiwanda hicho Christopher Loiruki amesema licha Bonita kusaidia jamii kujenga miundombinu ya shule, zahanati na hospitali, pia wameboresha mazingira kwa kupanda miti milioni 22 kwa kipindi cha mwaka 2016-17.
Katika kuboresha mazingira ya mkoa wetu wa Kilimanjaro, kampuni imeshirikiana na wananchi kupanda miti milioni 22. Kwa sasa tunaendelea na mchakato wa kuandaa vitalu vya kuoteshea miche ya miti ambayo tunaigawa bure kwa wadau na taasisi mbalimbali waweze kuipanda katika maeneo yao.
Kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe, Channel 10.